Natumai mko salama. Langu cha muhimu kabisa nataka kuongea hii kitu ya Bravo. Bravo ako nje, kila mtu ameona, na nikiangalia kwa comment section watu wanasema Freddy ameachilia Bravo. And tukijua ya kwamba Frederick vyenye amefight hii battle, Frederick amepigana cha kutosa mpaka ikafika mahali akakaa kando kwa yale ambayo yalimpata. Yaani kuna hata wewe kuna mahali inafika unasikia you need a break. Unasongwa na mambo unasikia wacha nitulie, wacha hata mimi nijipe muda mahali kwanza, nijiite meeting, nione vyenye mambo itakuwa. Saa our DCI Frederick alifika kwa wakati huo wa kuona kwanza apumzike mahali, hataki mambo mingi, arelax, angalau apumue. And that time tumeona Bravo ametoka. So guys, wengi wanasema Frederick alimwachilia. Hakuna mtu mwingine anaweza mwachilia, ni Frederick. Na from day one ukiona vile Frederick amepigana na hii mambo, ameshika huyu mtu, anamsunguza kumsunguza kutoka hapa anampeleka hapa kwa protection, ati asiwezekane kuwa atatolewa pale. Na tukaendelea kuona ya kwamba kwa serikali hakuna hata yule mkubwa wa Frederick hakuwa kimoja na Frederick. Kulingana na ile simu alipigiwa na yule OCS akiambiwa mtu wake sijui ni mtu wa kupeana nini na nini. Yaani ikafika ni mahali Frederick ako ndani ya serikali, anapigana na serikali yeye mwenyewe na ako ndani ya serikali. It's not easy guys, it's not easy. Kwa sababu ukiona uko kwa nyumba na hiyo nyumba unapigana na watu mko pamoja. It's not easy. Hata Frederick kupigana hiyo vita yote, it's not easy. And also most of the people kwa comment walikuwa wanakuja kusema Bravo atakuja kuachiliwa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu waliona, unajua hakuna mahali pazuri wakati unapigana vita kuna watu ambao wanakupa support. Lakini huwezi wewe ukakuwa uko kwa hii nyumba unapiga watu ambao mko pamoja na wao, kwa sababu Mr. Frederick alikuwa kando na yale mambo ambao wakubwa wake wanafanya. Alikuwa anapigana na hizo mambo, na ujue kuna wakubwa wakubwa zaidi ya Frederick. Kwa hivyo kuna mahali inafika uone wamemzidi nguvu, akose la kufanya. Bravo ndio huyo. Kama ni pesa alikuwa anawaletea, hakuna pesa wakati yako pale ndani. Hii ndio matokeo sasa, kwa sababu Frederick hata kama ni yeye alikuwa na kesi ya Bravo, hakuwa na power kwa wale wakubwa wake, na kuna mambo ambayo hawezi akapita beyond them. Sasa hii ndio matokeo ya Bravo, lazima wangemwachilia. Lakini as what I know, sio Frederick, ni hawa watu wako ndani ya Frederick, hao ndio waliachilia Bravo. Wako na nguvu, wako na kusema ni board, aende akekesie nje, but the thing is not the same. So guys, mimi kitu nafurahia na kitu inafanya nishukuru Mungu, not matter ati Bravo ametoka. Who is Bravo? Yes, ametoka. Then atarudi kufanya maovu. Unajua Mungu anapeanga mtu the second chance. Hujui all this kwa sababu kama Frederick angekuwa anataka kumuua Bravo, angemuua. Angemuua. Hiyo mzunguko yote kama angekuwa anataka kumuua, angemuua. Lakini hakufanya hivyo. Mungu anapenda Bravo. Abadilike. Asipobadilika, hata maybe sio Frederick atamuua ama Senior Dave ama nini hizi team zenye wanapigana nazo. Kifo chake itakuja kutoka somewhere nowhere with a different person mwenye hata sijaifikiria. Kwa sababu usipotii Mungu, usipoheshimu Mungu, amekupa the second chance, usipotii anadili na wewe perpendicularly yeye mwenyewe sasa. And I thank God also kwa sababu mikakati ambayo Mungu alipeana njia lazima itumike. Senior Dave, timu yako lazima mkae kwa maombi za zote. Hii sio vita ya kuchukua mabuduki na rungu na nini. Hii ni spiritual war. Maombi. Elvis, maombi. Ujue wakati unaomba Mungu, wakati unakuwa na time na Mungu, anakuwa karibu na wewe.
Wakati unakaa kama huna time na Mungu, anaendelea kukaa mbali na wewe. Kwa sababu ujue kitu cha kwanza, Mungu hataki roho ambayo sio safi. Mungu anataka kukaa roho ambayo ni safi. Kwa hivyo the more unaenda kuongea, the more ni kama life, hii spiritual life ni kama battery. Ni kama simu. Ukiona simu yako inaendelea kuisha battery, unaendelea kucharge. Usipoicharge, hiyo simu huwezi ukaitumia. Kwa hivyo hata sisi ni hivyo. Wakati ninasikia nahitaji hata fasting, ninasikia spiritually I'm not okay, nafaa kufanya jambo ili nikuwe na nguvu, ili Mungu aanze kunionyesha mambo. Lazima nijicharge na maombi, fasting, kusoma neno la Mungu. Hizo mambo zote zinani boost na kuwa strong. So Senior Dave and your team, this is not time for running here and there, sanitizing and doing this. Mjue bado kuna mambo, kwa sababu we don't know huyu Bravo maidi zake. Kuna episode ambayo inaingia kitu saa 5:30, lakini tutakuja kuona anaongea nini, amepanga nini, amegeuka, amerekebisha ama atazidi. Lakini chochote unafanya kikiwa kizuri au kibaya kina malipo. Cha muhimu kitu mimi ningeambia team Dave ni mkae na imani ya kutosha. Msijipiganie nyinyi wenyewe. Anything that you want to do, kneel down first. Ambia Mungu. Usifanye mambo kama kawaida. Usijiongoze kwa kila jambo. Hata kama unaona uko na nguvu kiasi gani, ama unaona uko na uwezo, ama unaona uko na silaha za aina zote. Include Mungu. Piga magoti, take your time. Na yeye Mungu hapo anaingilianga kati, kwa sababu anaona unamheshimu. Hawezi akakubali uingie kwa majaribu yeyote. Na hata ukiingia utatokea ukiwa mshindi. Thank you guys. Don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Na Mungu atakubariki.